Mimi ni dereva, nimepakia mbao, nimetokea mkoa wa Mbeya, wanaelekea huku Kenya. Zaidi zaidi hapa labda kufanya tuchelewe vipimo hivyo vya puani hivyo.
Ndio.
Ndio sasa hivi hapa na siku toka Jumatano na kama siku 6, siku 5.
Una siku ngapi hapa? Mpaka leo hujaenda.
Majibu yametoka jana, kwa leo tunasubiria tunaweza kuvuka leo.
Kwa hiyo una siku zaidi ya 6 hapa. Unapeleka mbao bandarini au unapeleka kwa maana ya
Nashusha Mombasa hapo.
sio kwa maana ya kwenda kwenye bandari afu isafirishwe kwenda nje ya nchi?
Tunavuka moja kwa moja, tunavushwa pale, tunaenda tunashusha hapo hapo.
Changamoto hapo ni kwenye vipimo. Pima muda ule wa vipimo kuja majibu nakaa sana. Kinachochelewesha hicho.
Siku ngapi?
Siku maana toka nilifika Jumatano nikapima Jumatano, majibu yametoka jana. Kama siku 3 siku 4.
Na mpaka leo hujaondoka.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna wazo tu tunapima huku huku Tanzania, hapa labda tukuja na form tu kwa ajili ya kuonyesha huko ili tuvuke. Sio ya kuja tunapima hapa tunakuwa tunakaa tunapoteza muda hapa.
Mtu kama mtu mmoja tu kuvuka ile geti pale hana ruhusa ya kuvuka, lakini wao wanaingia kwetu. Sasa tunashindwa sisi tutafanya nini? Lakini sisi tunashukuru, sisi wao wanafaidika na sisi, lakini wao sisi tukiingia kwao hawataki.
Kwa hiyo kwetu wanaingia wanafaidika, alafu sisi tunapata shida.
Naona ukiangalia sasa biashara hizi zimesimama zote, na ndio maana unaona malori yako hapa kwa sababu ya kusubiri, madereva wanasubiri matokeo, matokeo nayo yanachelewa kwa sababu zinasukuma na mtandao, asina hakika, mtu anaendelea kuchelewa hapa, anapata hasara, mileage ambayo ametumia hawana. Sisi ambayo tuko hapa, ambayo tuko nao, ndio na sisi tunaendelea kupata hasara, sababu huna kitu utampa, hakuna biashara inazunguka, biashara zote zimesimama.
Wenyewe wanakuja wanafaidika.
Vijana wanakuja wanafaidika, wanaingia kwetu muda wote, lakini kwa sababu sisi tuko huru hatuwezi kuwazuia. Lakini utakuta sisi hata kwenda pao kununua chumvi tu ng'ambo ile, unaruhusiwa, unaambiwa una corona, lakini wao wanaingia huku na huduma zote wanapata huku. Unaona? Kwa hilo nalo inatakikana mliangalia, kwa sababu nao angekuwa nao wameminywa nao kwamba wasiingie, hakuna chochote wanachopata, nafikiri nao wangetutafuta sisi, ndio tuna kila kitu.
Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nchi yetu na rais wetu ni mwanademokrasia. Anapenda Watanzania waendelee kuwa huru. Anapenda Watanzania waendelee kufanya kazi. Ni rais ambaye ni wa kipekee sana. Watu wengine wana majina hayo yanaonyesha kama watu ni wana uhuru huru, lakini watu wao wamewafungia makufuli. Yaani ni kitu ambacho watu wanakwenda kinyume nyume. Rais Magufuli mwenye jina ambalo angeweza kutupiga loko kila mahara, ametuachia tuko huru. Alafu wale wenye majina yanayofanana na freedom amewapiga makufuli. Kitu hichi ni cha ajabu sana. Na kama alivyosema mwenyekiti na wasafirishaji, kwa kweli wametuathiri kwa namna moja ama nyingine. Wameathiri Watanzania, wameathiri bidhaa ambazo zinakwenda kule, na baya zaidi wao wameendelea kufaidika na matunda na uhuru ambao tunao ndani ya nchi yetu. Kwamba kuanzia leo, yani kuanzia sasa, wala sio kuanzia leo, kuanzia sasa muda huu, kama kuna gari inatoka upande wa Kenya, imebeba shehena, imebeba mzigo, inaleta Tanzania, kuanzia leo ni marufuku. Kwa sababu hatuwezi kuwa na bidhaa na Watanzania wanakaa hapa zaidi ya wiki nzima, halafu wanatangazwa kwamba wana corona. Na tangu nimekuja hapa Ijumaa, niliagiza sekta ya afya ipime baadhi ya watu wanaotokea Kenya. Kati ya watu waliopimwa, zaidi ya wasafiri wanaotokea Kenya, wa Kenya, zaidi ya 19 wana corona. Sasa hatuwezi sisi turuhusu waendelee kutoka Kenya na corona zao waingize ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo na sisi kuanzia sasa tunaweka utaratibu. Wakitaka kuingia nchini watengeneze utaratibu, lakini kwa mpaka kuanzia leo RPC Rio, muimarishe utaratibu wa kuingia hapa. Kwa gari lolote inayokwenda Rwanda, kwa gari yoyote inayokwenda Zambia, inayokwenda Malawi, DRC Congo, inakwenda Uganda, inapita ndani ya mpaka wetu, waruhusuni waende. Kwa gari yoyote inayotoka upande huu inakwenda kwenye nchi hizo na inaendeshwa na madereva wa hizo nchi, unatoka Rwanda unaendesha gari lako unakwenda Rwanda, unatoka Zambia unakwenda Zambia, unakwenda Congo, Unatoka Kongo, unaelekea Kongo, Uganda, Burundi, mpaka wa Horohoro uko wazi. Unaruhusiwa kutoka Kenya na ukaenda kwenye hizo nchi. Lakini kwa wenzetu ambao wanatutengenezea mazingira magumu, kama mkuu wa mkoa, naona Watanzania walioko kwenye eneo hili wanapata shida, wametoka Mbeya, wametoka Njombe, na mimi ndio mwenye dhamana ya huu mkoa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweze kuelewana hivyo, na nyinyi Watanzania wala msihangaike kwenda kule kununua bidhaa. Kama mlikuwa mnapenda kununua, na mwenyekiti ameniambia hapa 90% wanatoka upande wa Kenya wanakuja kununua kwetu. Sasa kuanzia sasa tuchukue hatua, kwa sababu kila wanapoingia ndani ya nchi yetu wanatuletea ugonjwa wa corona. Sisi corona Tanzania tumefika mahara, tumeondokana nayo. Rais ametutengenezea utaratibu mzuri wa tiba mbadala. Rais amechukua hatua za kudhibiti ugonjwa wa corona. Leo hamsikii taarifa za corona. Leo hatuna ugonjwa wa corona katika mkoa wetu. Lakini tukiendelea kuruhusu hii tabia ya watu kuendelea kuingia ndani ya nchi, ndani ya Ijumaa mpaka leo Jumatatu tuna zaidi ya wagonjwa 19 wa Kenya walikuwa wanaingia ndani ya nchi yetu, walikuwa na ugonjwa wa corona. Sasa mimi natoa maelekezo RPC, natoa maelekezo mkuu wa uhamiaji wa mkoa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viimarishe mipaka yetu. Sio kwa maana ya kuingia hapa tu, hata zile upenyo zaidi ya kilomita 250 kuelekea upande wa Kilimanjaro. Huu ni mpaka wa Tanga. Sisi wakuu wa mikoa wa maeneo haya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndani ya mpaka huu uko chini ya mamlaka yetu. Na kama kutakuwa na maelekezo ya serikali basi yatatolewa na serikali. Lakini kwa sasa hivi kama mkoa ambao tumekabidhiwa sisi kumanage na kulinda mpaka wetu, hatuwezi kuendelea kuruhusu wagonjwa kutoka Kenya wanakuja na magonjwa ya corona, wanatumia uhuru wetu ambao tumeujenga, wanatumia uhuru wetu ambao tumeutengeneza, wanatumia nafasi ambayo rais ameijenga kwa kuwapa uhuru wa Tanzania, wanatuletea magonjwa ya corona. Kwa magari ya Watanzania na Watanzania walioko upande wa Kenya wanataka kuja Tanzania, mipaka iko wazi. Wewe kama una mzigo, una roli lako, unakuja Tanzania na ni Mtanzania, mlango uko wazi, unaruhusiwa kuingia nchini. Kwa Mrwanda anatoka na mzigo kutoka Kenya, amebeba mzigo anapeleka Rwanda na anaendesha ni Mrwanda, mpaka wetu wa Tanga uko wazi hapa Horohoro. Kwa DRC anaendesha lori kutoka Kenya anapeleka mzigo DRC, mpaka wetu uko wazi. Tulichozungumza katika watu tuliowapima kutoka upande wa Kenya, kati ya wale waliopimwa katika hizo nchi 19 ni wa Kenya, na ndio maana wamefungiana, sisi tumefunga mipaka yetu na wao. Kwa hiyo wewe Mtanzania kama una nazi, una vitu gani kutoka Kenya, wewe fuata hata kesho, geti liko wazi, utaingia nchini. Ninao mamlaka hayo rais amenipa. Ukiingia ndani ya nchi yangu, ukiingia ndani ya mkoa wangu bila utaratibu, nina mamlaka. Ndio maana vyombo vyote hivi vyombo havijawekwa tu kwa ajili ya kunipamba. Viko hapa kimkakati. Ukiingia hapa na kushikilia, uwe ni waziri, uwe ni nani, ninayo mamlaka hayo.
Vipi?
Safi.
Unazungumziaje hii kauli ambayo amezungumza mkuu wa mkoa wa leo eneo la boda ya Horohoro?
Wako sawa, lakini kuna wengine wameshikwa kutoka karantini, kuna pikipiki zao zimeshikwa na kushikwa wakawekwa karantini 14, na kutoka hapo wakasema watatoa pikipiki na pikipiki bado haijatoka mpaka saa hii.
Naam, hii ilikuwa ni taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye amekuja kutoa maelekezo katika eneo hili, Rais wa Kenya kuweza kufunga mpaka kati yake na Tanzania. Na mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela ameweza kutoa taarifa kwamba kwanza sasa hivi watu kutoka Kenya, madereva kutoka Kenya hawaruhusiwi kuweza kuingia katika mpaka wa Tanzania. Nikiripoti kutoka eneo hili la Horohoro, mimi ni Christopher Kiondo kutokea Thinkers TV.